Ficha chat zako za WhatsApp. WhatsApp ni sehemu ya muhimu ambayo tunazungumza biashara pamoja na mambo yetu ya siri hapa na pale. Kuna vitu vingine ambavyo tukiwa tuna chat na wateja wetu ama na watu wetu wa karibu, hatutaki mtu mwingine akifungua WhatsApp yetu aweze kuviona. Ni namna gani unaweza ukaviprotect vitu hivyo au chat hizo zisiweze kufunguliwa na mtu mwingine mpaka we mwenyewe utakapotoa ruhusa? Mtaasisi, tembea na mimi. Kwanza kabisa hakikisha unatumia WhatsApp ya kawaida na sio WhatsApp Business. Utaenda sehemu ya mtu ambaye unataka kumlock, kisha utakliki kwenye jina lake kabisa hapa. Utakliki hapa juu, kisha unashusha chini hapa mpaka kwenye sehemu ambayo imeandikwa chat lock. Utakliki pale kwenye chat lock, kuna sehemu ya kuruhusu kulock kwa Face ID. Kwa hiyo kama unatumia simu ambayo inatumia fingerprint, utalock kwa fingerprint ama pattern. Click OK. Kisha ita confirm Face ID yako, au kama unatumia passcode utaingiza passcode zako. Ngoja niingize passcode zangu kwa siri. Ukishaingiza passcode zako, itataka kukuuliza sehemu ambayo unataka kuiview hizo chat yako ambayo umelock. Click hapa kwenye view, kisha moja kwa moja itakupeleka sehemu ambayo utaziona chat zako zote ambazo umezilock. Message ikiingia hapa, kama umetumia message, haitatokea ile preview message. Kwa hiyo itakuwa inatokea ni message, lakini ili uweze kuisoma lazima uingie hapa ambapo itakuhitaji fingerprint au Face ID ili uweze kuingia. Na sehemu hii unawezaje kuipata? Unatakiwa urudi nyuma hapa kwenye chats, kisha unatakiwa uswipe, utaona locked chats. Kwa hiyo ukizo locked chats hapo, ukiklik hapa itakuuliza Face ID yako. Kisha kama una Face ID au una fingerprint au whatever, utaingiza password yako, kisha utaingia ndani moja kwa moja kwa ajili ya kuziona chat zako. Mpaka hapo utakuwa umesave ndoa yako. Ujanja kama huu ni sehemu gani utaupata? Mfollow Mtaasisi.